Watanzania wanachohitaji ni huduma. Watanzania wanachohitaji ni pale wanapohitaji huduma ya afya basi waikute. Kama wanahitaji huduma ya barabara, barabara iwepo, na bila shaka kama wanahitaji umeme wapate umeme. Mheshimiwa Rais wetu anachotaka ni manunguniko ya Watanzania tuyamalize sisi tulioko huku chini. Asingependa kuja mahali fulani siku moja aje Ilala eti ndo kwanza anaona bango la mtu mwenye malalamiko ya jambo ambalo kuna viongozi mahali fulani wangeweza kutatua hiyo changamoto. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa umbali ulio mfupi zaidi. Na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa 5 katika kata ya Mchikichini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3, ambapo kufika Julai 1, 2024 kitaanza kutoa huduma kama kinavyotoa huduma hiki cha hapa. Watoa huduma na wao wachukue wajibu wao wa kuwahudumia Watanzania kutoka kwenye shida walizonazo zitakazowaleta hospitali. Hospitali ndiyo mahali pekee ambapo mtu anaenda ili maumivu yake yaweze kumtoka. Kama ni maradhi basi yamtoke. Hospitali ni mahali ambako mtu anakwenda kwa ajili ya kupata huduma ya kiafya ya kimwili. Wahudumieni watu kwa upendo. Wavumilieni wakati mwingine watakapowaudhi. Lakini muhimu zaidi mjue kwamba kwa kufanya hivyo mnafanya kazi ya kimungu na bila shaka mtalipwa siku moja inshallah. Ujenzi huu ambao utahudumia wananchi nimeambiwa zaidi ya 12,000 ndani na nje ya Ilala. Zahanati hii itatoa huduma kwa wagonjwa walio hapa hapa Ilala na wale watakaotoka nje ya Ilala, na itatoa huduma za maabara, huduma za baba na mama na mtoto, huduma za kujifungua, huduma ya chanjo na kliniki kwa watoto walio chini ya miaka 5, huduma ya uzazi wa mpango pamoja na huduma ya ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Hivyo naomba nitoe wito kwenu wananchi wote wa hapa Ilala kutumia zahanati hii kupata huduma hizi badala ya kwenda umbali mrefu kuzifata wakati ziko hapa. Lakini tunawashukuru sana halmashauri ya jiji ambao wanaongozwa na mkurugenzi. Hongereni sana. Ninasema hongereni kwa sababu moja. Hawa wakubwa hawa wangeamua kufata mlolongo wa taratibu, hapa ingekuwa story. Nataka niwapongeze kwa kuliona hilo na nitoe wito kwa viongozi wengine wa serikali. Jamani, tumepewa nafasi hizi na Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya uhalali wa wananchi wa Tanzania. Kazi yetu tuangalie Watanzania wale ambao bado kipato chao kiko chini, maisha yao yako duni, tuwasaidie hao kuwainua hali zao wawe na hali bora zaidi.